Hali imezidi kuwa mbaya katika taifa la DRC Congo, hii hali inayopelekewa na taifa hilo kuingia katika mzozo mkali wa kisiasa na kupelekea vita baina ya serikali ya nchi hiyo pamoja na kikundi cha wanamgambo kinachojiita M23. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mtoto mwenye kukadiriwa mwenye umri wa miaka takriban 13 alikuwa ameonekana amelala katika kitanda katika hema moja katika hospitali ya uwanja uliojaa watu katika mji wa Goma, mashariki ya demokrasia ya Kongo. Mguu wa kushoto wa Heshima umefungwa bendeji, tumbo lake lina alama za kuungua na wazazi wake wote wawili wameweza kuuawa. Jamaa zake, ndugu zake, anatuambia kuwa nani wa kulaumiwa kutokana na hiki kinachoendelea. Watu wengi wakiendelea kupata mateso makubwa na wengine kuendelea kufariki juu ya kile kinachotokea kwa kundi hili la M23 wakiungwa mkono na taifa la Rwanda ambao wanapambana na jeshi la Kongo linalojulikana kama FARDC. Waasi hao sasa wanadhibiti miji miwili mikubwa katika eneo hili lenye utajiri mkubwa wa madini ambao pia linapatikana katika Rwanda. M23 wajitangaza kama wapigania uhuru wanaoleta amani na utulivu katika nchi iliyovurugika na kiongozi aliyeshindwa, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi. Kundi la waasi linalojumuisha watu wa kabila la Watusi na limekuwa likisonga mbele tangu mapema mwa mwaka 2022 likiteka maeneo mengi kwa msaada wa majeshi karibia 4,000 kutokea katika nchi ya Rwanda. Hayo ni kwa mujibu wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanaosema Rwanda ina udhibiti mkubwa wa kundi hilo, lakini Kigali na Rais wa Rwanda Paul Kagame wamekanusha taarifa hizo. Madhara ya kusonga mbele ya M23 yanaonekana katika hospitali ya Ndosho ambako Heshima ndiko anakotibiwa. Huyu ni mtoto mwenye umri wa miaka 13 ambaye anapitia changamoto kubwa kutokana na athari inayopatikana katika mapigano hayo ambayo yamekuwa yakiendelea kadri ya siku hadi siku. Madaktari wanatizika kuondoa mrundikano wa raia wanajeshi waliojeruhiwa mwishoni mwa Januari waasi wanapochukua mji wa Goma. M23 wanasema waliukomboa mji huo. Idadi ya waliofariki katika mapigano hayo inakaribia watu 3,000 kulingana na makadirio ya Umoja wa Mataifa. Vyumba vinne vya upasuaji vinatumika kwa wakati mmoja mchana na wakati mwingine usiku. Hali imekuwa mbaya kwa madaktari, anasema Miriam Favor wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC ambayo inasaidia hospitali hiyo. Madaktari hao wamekuwa wakilala katika vyumba vya upasuaji, anasema. Vifaa vyetu vya matibabu viliporwa mwanzoni kabisa mwa vita na tulikuwa na mmiminiko wa watu ambao haukutokea hapo awali, kati ya wagonjwa 100 mpaka 150 kwa siku kwa wiki kadhaa zilizopita. Kwa sasa ni chini ya watu 10 kwa siku kulingana na Bi Favor, na sasa watu wanajaribu kurudi katika maisha yao ya kawaida. Hali ilivyo katika mji wa Goma hivi sasa. Unapotembea katika mji wa Goma, mitaa inavuma kwa pikipiki, maduka mengi yamefunguliwa na wauza magenge wamerudi na marundo yao ya vitunguu, parachichi pamoja na nyanya. Wapiganaji wa M23 wenye silaha hawaonekani, hawapo kwenye kona za barabara, hawana haja ya kufanya hivyo. Kila mtu anajua wao ndio wanadhibiti mji huo. Watu wangemkubali shetani hapa ikiwa wanaamini ataleta amani, anasema mmoja wa watu hao. Wengine wako makini sana, mwandishi wa habari anasema. Vyombo vingi vya habari vinajidhibiti juu ya kile wanachoripoti, wakisubiri tathmini jinsi ya watawala wapya watakavyokuwa. Mwanaharakati mmoja ameniambia wengi wa wanaharakati wanaishi katika ukimya mkubwa kwa sababu ya kuogopa kulipizwa kisasi na waasi. Hiki kipindi cha wasiwasi zaidi katika historia ya Goma, anasema, naogopa siku zijazo ambazo zimekuwa hazina uhakika. Taarifa zinaendelea kusema kwamba watu wengi wanatarajia amani, usalama, maendeleo, upatikanaji wa ajira na siku zijazo zisizo na wakimbizi, rushwa wala njaa, anasema Will Manzi, makamu gavana mpya wa M23 ambaye amerejea hivi karibuni kutoka Canada. Alichapisha taarifa hiyo kutoka katika mtandao wa X. Lakini maelfu ya watu ambao wametafuta hifadhi katika mapigano katika miaka hivi karibuni katika kambi za Goma wamepewa ujumbe tofauti. Walipewa masaa 72 kuondoka. M23 wanataka kambi hizo zifutiliwe mbali pamoja na makundi yote hasimu yenye silaha yanayojificha kwenye kambi hizo. Walikuja na kutuambia mna siku 3 za kuondoka, anasema Divine ambaye ana mtoto amepakata na mwingine miguuni mwake. Tuliogopa kwa sababu hatuna pa kwenda, nyumba zetu zimeharibiwa, njaa inatuua hapa, lakini tunakwendaje nyumbani ambako hakuna chochote? Wakati akizungumza na katika umati uliokusanyika, kuna miitikio kimya ya nyuso zenye wasiwasi. Walikuwa maadui zetu na sasa ni majirani zetu, anasema mmoja ambaye anaomba jina lake lisitajwe. Nyumbani kwa Mungu ni kambi ya Bulenge, eneo la mahema meupe makavu yaliyowekwa kwenye miamba ya volkeno, kambi iliyozungukwa na vilima vya kijani kibichi. Tulipowatembelea wengi walikuwa tayari wamefungasha mizigo wakibeba vipande vya mbao na plastiki na kukunja matandiko. Baada ya kuwaamuru watu kuondoka katika kambi, M23 baadaye walisema wanawahimiza kuondoka kwa hiari, lakini haionekani kuwa ni hiari kwa wengi waliohamishwa. Mashirika ya haki za binadamu yanasema ni mtindo wa unyanyasaji unaofanywa na waasi ambao wanatuhumiwa kwa kushambulia raia kwa makombora, ubakaji na mauaji ya kiholela. Shutuma hizo pia zimetolewa dhidi ya jeshi la Kongo na washirika wao. Mgogoro huu ni miongo kadhaa na una mizizi yake kwa sehemu katika mauaji ya halaiki ya Rwanda ya mwaka 1994. Karibu ya watu 800,000, wengi wao wakiwa Watusi, waliuawa na Wahutu wenye msimamo mkali. Baadaye Wahutu wengi walikimbilia DRC, baadhi wakiwa ni wale waliohusika na mauaji ya halaiki. Rwanda inasema bado watu hao ni tishio. Wakosoaji wanasema Kigali inatazama utajiri mkubwa wa madini ya DRC ambao ni muhimu kwa teknolojia nyingi duniani ikiwa ni pamoja na kompyuta na simu za mkononi. Hofu inaongezeka kwamba mzozo wa kudhibiti utajiri huu unaweza kusababisha vita vipya vya kikanda na athari mbaya kwa Afrika. Vyovyote vile, ikiwa historia ni mwongozo, hazina zilizo chini ya udongo hazionekani kuwanufaisha watu wa hapo. Turudi kwenye kambi ya Bulengo ambako tulikutana na Alphonsine aliyekuwa akiondoka na familia yake kubwa, akiwa ameinama na mizigo mzigoni mwake. Amesema yatakuwa ni matembezi ya siku mbili kufika katika mji wake. Hakukuwa na kitu kilichobaki nyuma, maana kila kitu kiliweza kuharibiwa na wanajeshi wa M23. Hii imekuwa ni hali ya kusikitisha ambayo imekuwa ikiendelea kadri ya siku zinavyozidi kwenda mbele, kutokana na kile kinachoaminika kwamba hawa waasi wa M23 wamegoma kabisa kuachia miji kadhaa, na hivi sasa wanazidi kusonga mbele ili kuhakikisha wanachukua udhibiti katika maeneo mengi sana ya taifa la DRC Congo. Mzozo huu bado umekuwa ukiendelea kwa takriban siku nyingi na mpaka hivi sasa bado hakujaweza kupatikana suluhu ya aina yoyote kuelekea katika migogoro hiyo. Umoja wa Mataifa pamoja na mahakama za Kiafrika zinajaribu kuangalia ni aina gani ya upatanishi unaweza kupatikana baina ya serikali ya Kongo pamoja na wanawaasi wa jeshi la M23, huku udhibiti mkubwa ukiendelea katika kikosi kinachotoka kule nchini Rwanda katika mji wa Kigali, huku rais wake akiweza kukanusha vikali taarifa zinazotolewa dhidi yake kuhusiana na kile ambacho amekuwa akikifanya kuwasaidia viongozi hawa wa M23 katika kutwaa baadhi ya miji mbalimbali katika nchi ya Kongo. Pia amekuwa akitoa silaha mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wanajeshi hawa wanaendelea kuchukua udhibiti wa nchi ya demokrasia ya Kongo, huku akiendelea kuchuma machumo mengi yanayopatikana katika nchi hiyo. Mzozo umekuwa mkali huku vita vikali vikiendelea kuibuka na mapigano haya yamekuwa yakiacha familia nyingi katika hali ya taharuki, huku wengi wao wakiendelea kupitia unyanyasaji wa kingono pamoja na ubakaji na mauaji ambayo yamekuwa yakitishia sana, na hii pengine huenda ikapelekea katika hali ya vita ya kikanda. Umoja wa Mataifa umekuwa na wasiwasi juu ya kile kinachoendelea na ule mzozo ambao umekuwa mkubwa katika taifa la DRC Congo. Habari zimekuwa nyingi huku wanajeshi wa M23 wanamgambo hawa wameendelea kuwataka watu waliokuwa katika kambi za wakimbizi warudi katika maeneo yao kwa hiari, lakini imeonekana kana kwamba inawezekana ikawa ni tishio. Lakini baadhi ya miji mingine ambayo tayari M23 wamekuwa wakiiteka, watu wamekuwa wakiendelea katika shughuli zao za kawaida, huku shughuli zikiendelea kuendelea kama kawaida. Hakuna ambaye anaweza kudhani kama miji hiyo ipo katika udhibiti wa jeshi la M23 kutokana na utulivu ambao umekuwa ukiendelea, huku kukosekana kwa wanajeshi wengi wa M23 katika mitaa hiyo. Hali hii inaashiria pengine hali ya kiusalama imerejea, lakini si kwa kuirejesha miji hiyo katika mikono ya serikali, lakini jeshi hili la M23 limeendelea kuchukua udhibiti yake katika miji ambayo imeshaweza kuiteka, hasa hasa mji mkuu katika eneo hilo la Kinshasa ambao ni mji wa Goma ambao upo katika mashariki ya Kivu.
Hizo zilikuwa ni habari chache kutokea katika idhaa yetu ambayo inaendelea kupa matangazo yanayojiri kuendelea katika taifa la DRC Congo na mzozo mzito ambao mpaka hivi sasa bado haujapatiwa ufumbuzi. Kwa habari nyingi na nyingine hizi usikose kujiunga nasi hadi wakati mwingine tena.